Naam, wapenzi watazamaji, niko hapa katika mitaa ya Rosettenville katika jiji la Johannesburg. Yale matokeo ya draw ya robo fainali yamepokelewa, yani ile kindakindaki. Wako hapa vijana wanaoshabikia Yanga, Simba, Azam na timu mbalimbali, lakini naye kijana hapa Mtanzania atatuambia jina lake.
Ya, kwa majina naenda kama Heri Saidi bin Saleh, nimetokea Gongo la Mboto, Ulongoni Hei ndo nilipotokea, ndo walipo wazazi wangu. Tumepokea sana kwa furaha, yani sisi kukutana na Mamelodi, yani ni timu ambayo sisi tulikuwa tunaitaka kwa sababu ile pale ndio size yetu. Na ule pale tunamwandalia 5G. Na sisi wenyewe tumuogopi, tunamsubiri. Yani kwetu tunampiga na hapa kwenye kwao tunampiga. Ya.
Nyie mlikwenda siku ile Yanga amecheza na Marumo Gallants Rustenburg. Hivi sasa ni kilomita tu 65 tu hapa kwenda hapo Pretoria. Unatuambiaje wana Yanga, mmejiandaa vipi?
Wanayanga tumejiandaa vizuri sana kwa sababu ni mechi ambayo tumeisubiria kwa hamu sana. Yani tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu na yani hata kama tungekuwa tunacheza debeni, sisi tungeenda kuifuata hiyo mechi. So wanayanga tutajitokeza kwa wingi na Yanga wajisikie kama wapo nyumbani kwa sababu Watanzania hapa tuko wengi sana. Tutaenda tuisupport timu yetu yani.
Kuna swala zima la wachezaji gani au ni mfumo gani wanadhani Yanga wanatakiwa wautumie ili kuweza kushinda mechi hiyo?
Ya mechi kwa mfano wakija kucheza hapa mechi ya marudiano itakuwa hakuna cha kupoteza, maana mechi ya marudiano itatokana na mechi ya kwanza. Matokeo ya mechi ya kwanza ndio italeta taswira nzima ya kucheza mechi ya pili ya marudiano. Kama matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wetu, ina maana hapa tutakuja kudefense, lakini kama tutakuwa tumeshinda kwa score kama 2-0 ambayo ni score ya magoli machache, ina maana hapa tutakuwa tuna cha kupoteza, tutakuwa ni kufungua, tunacheza counter, yani tunashambulia.
Haya, kuna la ziada labda unawaambiaje wana Yanga walioko katika maeneo mbalimbali ya hapa Afrika Kusini?
Ya, mi naomba wanayanga wote wajitokeze tuisapoti timu yetu, maana ni timu inawakilisha nchi yetu, tusiiache kwa sababu sisi wenyewe tunataka Yanga ifike fainali, ichukue ile kombe, itakuwa inatuletea amani, yani itakuwa inatuwakilisha vyema nchi yetu. So tujitokeze watu wote ambao kila kona, Johannesburg, Durban, Cape Town, wote wajitokeze kwenda kusupport timu yetu yani. Asante sana.
Naam, tuendelee kuwasikiliza Watanzania wanasemaje. Wana Yanga, wana Simba na Watanzania kwa ujumla wanazungumza vipi kuhusiana na robo fainali Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young Africa. Wewe, hebu tuendelee tuangalie nini kile. Naam, ninaendelea kuwapata Watanzania katika mitaa mbalimbali ya jiji la Johannesburg, Rosettenville. Mitaa hii ninaye kijana hapa, atatuambia jina lake nani na amejiandaa vipi kuwapokea wananchi wanapokuja kukipiga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Karibu bwana.
Ya, inshallah. Ya, kwa jina naitwa Karimu. Ya, jina langu la maskani Mapesa. Sema nimefurahi sana Yanga kupangwa na Mamelodi Sundowns. Mechi ya kwanza nyumbani tutapiga 2-0. Pacome Zouzoua atascore goli moja. Aziz Ki atapiga goli lingine la pili, tutakuwa tumemaliza mchezo. Mechi ya huku mkija tutawapokea vizuri ndugu zetu wananchi, taishi na nyinyi vizuri, tutawashangilia vizuri, tutapiga goli tatu. Zote atashinda Master Key, Aziz Ki. Nashukuru sana na nchi, inabidi muje vizuri na mechi ya kwanza mushinde, mucheze mpira vizuri, mujitahidi, muwe na spirit, teamwork inatakiwa, mumsikilize kocha anachowaambia, mfanye vizuri. Mashindano makubwa inabidi twende nusu finali.
Mlikuwepo wakati ule pale Marumo Gallants na mkawagaragaza katika uwanja wao Royal Bafokeng pale Rustenburg. Hapa mmejijumuisha vipi, mmejiungaunga vipi, labda mmejiandaaje kwa Watanzania walioko nchi za jirani na wa vitongoji vyote hapa Afrika Kusini? Mmejiandaaje yani?
Ya, tumejiandaa vizuri, kamba watakuja hapa, tutapokea vizuri, tutashirikiana nao vizuri uwanjani, tutaenda nao.